Wewe Bwana haufananishwi.
Sikia maneno ya Bwana Yesu alipokuwa akiondoka, anawaambia wanafunzi wake, bakia hapa Yerusalemu hadi nitakapokwenda kumwomba Baba awaletee Roho Mtakatifu.
Aga aga.
Wanafunzi wakabaki pale.
Pale gorofani kulikuwa na mambo mengi sana. Ah, Petro wewe,
Maisha ya gorofani wengine yaliwashinda, akina Petro wakarudi kuvua samaki.
akina Petro. Ah, na wengine
Hivyo hivyo leo watumishi wa Mungu wanapewa kazi wafanye, wanaangalia ya kwao,
ubinafsi,
na wengine wanasahau neema walioipokea, wanarudi kule walikokuwa zamani. Jamani, ni huruma.
hawaogopi, hawana hofu ya Mungu kabisa.
Na wengine wameacha yale maagizo ya Mungu, sasa wanafanya maagizo yale ya kwao wenyewe. Jamani, ni huruma nasema.
Ni huruma, alafu wana imani sana.
Na wengine washirika wana ubinafsi wao peke yao, wanajua ya kwamba kutoaga ni kanisani peke yake.
Inashangaza,
Kiwa na muhitaji hawawezi kutoa. Kukiwa na mshirika mwenzao maisha ni magumu.
wanatushinda Mafarisayo.
Wao ndio kibwagizo, ili wewe wanamwangalia na kumucheka huyo.
Haya,
Sikia maneno ya Bwana Yesu,
wapeni watu vitu,
sikia maneno yenye nguvu.
yana nguvu kabisa. Mjali yatima
Lile kanisa la kwanza lilikuwa na kuongezeka kwa sababu wale watumishi walikuwa na umoja na waligundua kwa hekima, wakala pamoja.
sana tu, walikuwa hawana ubinafsi.
Walitafuta wale wenye uwezo nao, walitafuta kwa pale wanapoweza, wakakula pamoja pamoja na wale wasio nacho kitu. Ni kwa sababu ya kanisa likuwe kubwa, liwe na ushirikiano, wawe pamoja wao kwa wao, hawakuachana wao.
Sasa hivi kuwa tajiri ni sifa, yule tajiri.
Lakini kanisa ya leo gepu ni kubwa sana.
Kwa nini?
Ukiangalia wengine wanakwenda kanisani bila viatu, na wakati wengine wako na pea 10 uko majumbani.
Tujiulize. Waulize wanamwabudu nani?
Ukiangalia wengine wako wanavala shati ambayo imechanika mgongoni,
Wenzao je?
wakati yupo mzee wa kanisa yuko na mashati 10 na mengine anapea ng'ombe,
Kiulizo.
wako wanakulia chakula.
Je, ni mbingu gani?
Hebu tutazame haya maisha tunaishi. Kama wapendwa tunayetaka kwenda mbinguni, hiyo ni staili gani ya maisha ambayo tuko tunaishi sisi?
Tazama kwa makini. Sarakasi
Jamani, ni huruma.
au judo?
Jamani, ni huzuni jamaa.
Huruma.
Ikija pambio eti wanaimba ya kwamba tutavalishwa taji. Ni taji gani hiyo? Ni taji ya kuimba mapambio kanisani au ni taji gani hiyo?
Ni taji ya kuimba mapambio kanisani au ni taji
Wakati neno linasema ya kwamba dini safi ni kuona yatima na wale wasiojiweza uwaone hao.
Amna we. Tunaanzaje?
Sio kwamba nabisha yale munayoyafanya, lakini mambo mengi mko mumesahau, munafanya yale yasiyopaswa,
Ni muhimu kutoa sadaka madhabahuni,
munafanya yale ya kwenu, yale ya Mungu munayaacha. Ni kama wenyeji wa dunia hiyo.
lakini angalieni wapendwa wenzenu.
Munapeana pesa nyinyi kwa nyinyi kwa sababu mnazo.
Kwa nini?
Wale wasiokuwa nazo wanabaki wanaangalia na kuumia mioyo yao.
Alafu nyinyi ni watumishi wa Mungu.
Wako wanasubiri ni lini maisha yatakuwa mazuri, Na ni kila siku kila kukicha mambo yanakuwa mabaya. Jamani, hiyo ni huruma.
Mmetajirika kwa sababu ya maskini.
Kanisa la Bwana, sasa tubadilike.
Tubadilike.
Ninyi mlichokishika ni kusema watumishi wenzenu, hali nyinyi ya kwenu hamjarekebisha.
Na hiyo inamaliza kiroho.
Munajiona muna upako, wakati wengine nao wanao nao wanatumika mbele za Mungu.
Kama mimi ndio sipendage kabisa.
Hiyo ni tabia ambayo ipo kwa kanisa la sasa.
Sana tu.
Kwa nini mnafanya yale mambo ambayo hamujaagizwa?
Wacha.
Kuweni na upendo jamaa, upendo ule wa Yesu. Yesu anawapenda watu wote,
Tunakuja kanisani kuhubiri,
awe masikini au tajiri.
na wala si kusema wengine.
Kwa nini nyinyi mko mnabagua?
Roho gani mlionayo?
Huu ni ujumbe kwa kanisa la leo.
Ni kweli.
Ukubali ukatae, huu ni ujumbe. Jamani, tubadilike.
Tubadilike jamani.
Jamani, tubadilike. Yeah.
Wengine wakisikia watajua ya kwamba hii ni vita. Hapana.
Huu ni huruma, yeah. Ni huruma, yeah. Ni huruma jamani, ni huruma, yeah. Ni huruma. Yale tunatarajia tuwezi kuyakuta jamani.
Kumbuka, sijasema kwamba kutoa sadaka ni dhambi, ila tutoe na tukikumbuka mengine, kwa kuwa kutoa ni neno la Mungu.